Ya mashabiki na Taifa Stars kama kuwapongeza. Ndio amenani kwa hiyo unaweza
Hali vipi? Salama kabisa, tumeshinda.
Yes.
Bwana kate nyimbo, watu wanaondoka.
Njoo tuulize njoo.
Tayari.
E bwana, sasa hivi tuko nje ya uwanja sasa unavyoona mashabiki ndio wanatoka uwanjani, shangwe ni kama lote. Mambo vipi brother?
Safi safi.
E bwana, hilo ni shangwe. Hao ni mashabiki wakaonyesha 3-0.
Kama mkazuzu 3-0, kama mkazuzu. Hawa wageni tu. Hawezi kutamba nyumbani.
Hao ni mashabiki ambao shangwe ilipo hii leo baada ya ushindi wa 3-0 na safari ya kwenda nchini Misri inaenda.
Hapa ukitoka tumekuhurumia. Na hamna huruma na hapa.
Bado mjomba mpira wa Simba, Simba Sport Club. Bado Simba.
Kama nilivyokuambia ni mwaka wa mafanikio. Hao ni mashabiki wa Taifa Stars. Shangwe ni kama lote, kama nilivyokuambia, vibe ni kubwa kweli kweli. Safari ya Misri mwezi wa 6 inakamilishwa namna hiyo.
Tumeshinda tatu. Tatu mtungi.
Bana mashabiki brother, tupo hapa. Kipande cha Dar es Salaam. Chambuso bwana.
Ni shangwe. Hakuna namna ambavyo unaweza kuwafanya mashabiki hawa wasishangilie kwa ushindi wa kihistoria baada ya miaka 39 Taifa Stars inashiriki mataifa ya Afrika ambapo mwaka huu yatafanyika pale nchini Misri. Hapa ni nje ya uwanja wa Taifa, mashabiki wakitoka, lakini kubwa ni shangwe wakionyesha goli 3 ambazo Uganda amepigwa hii leo, huku Lesotho wakiweza kutoka. Shangwe ni kama lote, shangwe ni kama lote kutoka hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mashabiki hao wakionyeshea 3-0, 3-0. Kwa wewe ambaye unafuatilia matangazo haya moja kwa moja ya Clouds TV, hapa tuko uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ni Mkazuzu, tukiendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja, shangwe ambalo linaendelea hapa baada ya ushindi wa 3-0 na kufuzu kwa mataifa ya Afrika mwaka 2019. Unazungumzaje ushindi huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa jina naitwa Modise Mchinje. Namshukuru Mwenyezi Mungu kushinda ushindi huu kwangu ni faraja kubwa kwa sababu nilikuwa naomba mimi nione kwa macho yangu. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Jina naitwa Modise Mchinje. Kwanza nimeweka historia katika maisha yangu toka nizaliwe, nilikuwa naomba Mungu ili tuweze kushiriki katika Afrikoni. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu katika hili.
Asante sana brother, unaitwa nani, unasemaje?
Nafurahia ushindi sana bwana.
Asante sana. Watu walikuwa
Zamu yetu mjomba, zamu yetu.
kama unavyoona watu na mabango AFCON 2019 zamu ni yetu, na kweli imekuwa ni zamu yetu kuwa mzalendo, tukutane taifa. Kwa hakika tumekutana taifa na imekuwa
Kamwene.
eti unasema Kamwene.
Kamwene.
Brother, unaitwa nani?
Naitwa Bernard Matthew au Nado. Naweza kusema shukrani zimwendee Mwenyezi Mungu na wachezaji wote wa timu ya taifa, Taifa Stars, hususan Mbwana Samatta. Tanzania oye!
Shangwe ni kama lote. Unaitwa nani brother?
Naitwa Mwasita The Don. Walichofanya leo Taifa Stars ndio tulichokuwa tunakitaka. Na watu toka tuzaliwa hatujawahi kuona kitu kama hichi. Na Mungu alivyokuwa mwema, leo tumekuja wote.
Oyo! E bwana, hili ni shangwe la mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania. Angalia namna watoto wamehamasika, kajichora, lakini mwisho wa siku kajichora, na mwisho wa siku unamuona leo anakuwa katika historia ya timu ya taifa ya Tanzania. Oyo! E bwana, tuko na mzalendo. Mambo vipi brother?
Sukuma. Mambo safi kaka.
Bwana, unajisikiaje? Umejiandaa hivi la mwisho wa siku kile ambacho tulikuwa tunakitegemea kimeweza kufanikiwa?
Mimi niwaambie tu kwamba nilikuwa naonekana chizi mtaani. Waniuliza, kwa hiyo mtashinda ngapi? Niwaambia tunashinda tatu. Nashukuru ni tatu tumeshinda, ni ushindi tatu. Asante Stars, asanteni wachezaji wa timu ya taifa.
Asante sana. Kwa mbali unaliona basi ambalo lipo na wahamasishaji mbalimbali ambao tulikuwa tunakutana nao kwenye mitandao ya kijamii. Unamwona Haji Manara akiwa anachungulia dirishani, shangwe pamoja na wahamasishaji mbalimbali wa timu ya taifa. Naamini kila Mtanzania ana mchango wake katika safari hii ambayo inaelekea timu yetu ya taifa kule nchini Misri hapo baadaye mwezi wa 6. Kwa mshikamano huu naamini hakuna kinachoshindikana katika soka letu la Tanzania. Unaona watu mbalimbali maarufu katika basi hili, namuona Alikiba, namuona Wema Sepetu, kama unamuona kwa mbali pale, yes, Wema Sepetu huyo akisalimia mashabiki wa soka akiwa na Alikiba, lakini unamuona pia Haji Manara, amekuwa ni mhamasishaji mkubwa sana hata katika klabu yake ya Simba. Lakini wapo watu mbalimbali katika basi hili. Tunaelekea maeneo mengine hapa nje ya uwanja wa Taifa. Hakika ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe, ni shangwe kila kona katika hapa nje ya uwanja wa Taifa. Na nisisitize tu kwamba kama alivyotangaza mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati ya Saidia Stars Ishinde, Paul Makonda, kwamba vinywaji vitauzwa nusu bei Dar es Salaam, na ndicho ambacho kitafanyika. Amesisitiza hicho ndicho ambacho kitafanyika hii leo. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari?
Kwema kabisa.
Bwana, naona umejichora na imekuwa.
Sana kabisa.
Unazungumziaje ushindi kuwa katika mmoja kati ya watu ambao mmeandika historia hii leo?
Nina furaha sana kwa sababu miaka mingi sana ambaye tujafanya vizuri na leo tumefanikiwa kufanya vizuri, kwa hiyo nina furaha kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, timu imecheza vizuri na tumepambana, tumeshinda. Kwa hiyo anaopita mbele hapa ndo kwa Mkapa, atoki mtu yote, kila anaopita hapa atakufa. Yaani yoyote atakuja Hapa atoki mtu, hata kama Barcelona hapa atakufa.
Atoki mtu hapa. Atoki mtu, ataje nani hapa? Yes.
Shafi Dauda. Namtafuta Shaffih Dauda.
Shaffih Dauda utampata. Oyo Stars oye.
Salimia Ediga.
Pongezi mzima kwa Simon Ebel Msuva Boko.
na John John Boko.
Hassan Kesi pale, Kevin Ondani, Mbwana Ali Samatta wamefanya kazi kubwa sana. Aishi Manula vile vile bila kusahau.
Ndio Tanzania tunaoitaka.
Bia buku, bia buku kule, bia buku.
Bia buku nusu bei.
Salimia Ediga. Salimia Ediga.
Bale, ni shangwe za mashabiki wa timu ya taifa, Taifa Stars.
Tunamshukuru Mola kwa kuongoza hii ligi.
Ndo zetu, hakika ndo zetu. Hauwezi kuwazuia Watanzania kuacha kushangilia. Ni furaha ya hali ya juu. Tunazungumza na Watanzania mbalimbali hapa ambao wanaweza wakazungumziaje ushindi huu ambao timu yetu ya taifa imepata hii leo. Brother, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Salama.
Salama.
Hongera yako, hongera yetu.
Nashukuru sana.
Bwana, hebu niambie, wakati ulikuwa unakuja uwanjani ulikuwa unafikiria nini kabla ya mchezo?
Mimi nilipokuwa nakuja nilikuwa na imani tutashinda, lakini sema nilijua vile vile kwamba timu imejipanga na ukiangalia kamati ya hamasa ilikuwa iko vizuri. Kwa hiyo nilikuwa japo nilikuwa na wasiwasi kidogo, lakini nilikuwa na imani na timu.
Skafu ulinunua shilingi ngapi skafu hii?
Hii skafu nimepewa zawadi.
Swala la nusu bei
Nusu bei iko pale pale Kama kawaida.
kama kawaida.
Nusu bei pale pale.
Kwa hiyo mwendo wa kukesha leo.
Yaani kama kawaida.
Sasa hiyo nusu bei tukitoka hapa au Kununua 1000 Oya, atoki mtu.
popote nusu bei. Kashasema mzee baba. Andako.
Zamu yetu, zamu yetu.
Atoki mtu.
Zamu yetu hii ni zamu yetu, ndio kitu tulikuwa tunataka Tanzania na tumekipata na bado tunazidi kuwasha moto.
Semaje blaza? Hapa ndo kwa Mchina.
Ndio.
Hapa ni machinjioni.
Ndio.
Wewe muulize yote anayekuja hapa, anatoka? Anatoka?
Hapa hatoki mtu. Mtu yoyote atakayekanyaga kwenye ardhi.
Asante sana. Hiyo ni shangwe, hiyo ni shangwe ya kutosha, ni shangwe la kutosha, ni shangwe la kutosha. Waziri wa habari wa Tanzania, waziri wanataka kusikia neno lako. Waziri wa Tanzania anataka kusikia neno lako kupitia Clouds TV hivi sasa. Hakika safari ambayo ilikuwa ndefu sana tumekamilisha Juni, tunakwenda Misri. Hongera yako, hongera yetu pia.
Nimeishiwa na maneno ya kusema. Kwa kweli nimefurahi sana kama Watanzania wote walivyofurahi. Naomba niwapongeze sana vijana wetu wa Taifa Stars kwa kuonyesha uzalendo wa hali ya juu. Wamejituma toka mwanzo mpaka mwisho na matokeo yake mmeona leo. Akina Okwi tafadhali hawako uwanjani. Kwa kweli wamecheza mchezo mzuri. Lakini pili, niwapongeze sana Watanzania wote kwa kuitikia wito wetu wa kujaza uwanja. Na uwanja huu toka tuanze kutumia miaka 14 iliyopita, leo ndio tumevunja rekodi. Kwa kweli umejaa. Tungeweza kujaza wengine hata 5,000, lakini ulikuwa umejaa kipimo kile cha kistaarabu. Kwa hiyo nimefurahi, lakini vile vile niombe radhi Watanzania wengine walioitikia wito wetu lakini wameshindwa kuingia ndani kwa sababu uwanja ulishafika mwisho.
Ndio.
Kwa sababu tungejaza zaidi ya hapo ingekuwa matatizo makubwa sana. Lakini kwa hiyo naomba nichukue mimi mwenyewe wajibu kwamba mnisamehe sana kwa hilo lililotokea, na nadhani tukishahamasisha mechi zingine mbele ya safari, uwanja huu wa Uhuru tutaweza kuwekea skrini kubwa ili wale wengine ambao wanashindwa kuingia humu waweze kwenda kuangalia mpira pale.
Sawa sawa.
Nadhani hiyo itakuwa vizuri sana.
Sawa sawa.
Ndio. Na nimefurahi leo kwamba kocha wa zamani wa Simba Popali na leo naye ameingia.
Na upadi
Popali ameingia leo, nilimwambia juzi njoo uone tunapopiga mtu.
I bring you lucky today.
Thank you very much. Thank you.
na Watanzania wengi, Mheshimiwa Waziri, wamefurahi sana. Tunaomba niwawakilishe, tufikishie salamu kwa rais. Atufanyie hata kesho ni siku ya mapumziko, tusherehekee kwa sababu miaka 39.
Sio hiyo, sio zawadi. Zawadi inakuja.
Zawadi inakuja. Umesikia Mheshimiwa Waziri anakuambia zawadi inakuja kutoka kwa Mheshimiwa Rais na sisi tunaisubiri, lakini kikubwa zaidi amewaomba radhi wa Tanzania ambao walikuja uwanja wa Taifa wakashindwa kuingia hapa kutokana na uwanja kujaa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema kuwaomba radhi na nafikiri kitu kizuri kwa sababu lile lengo limeweza kufanikiwa, ni kitu kizuri sana. Nasisitiza. Bana, tunaendelea kuzungumza na Watanzania mbalimbali, wengi wakiendelea na shangwe kama ambavyo tunaona watu wamegoma kuondoka. Ndio mmegoma kuondoka au inakuwaje jamani? Jamani, za nusu bei zinawasubiri kama mkuu wa mkoa alivyosema. Unasemaje?
Mimi naitwa Hashim Skitu, mkazi wa Chalinze.
Chalinze,
Chalinze. Nimetoka Chalinze naifuata Taifa Star kwa sababu taifa langu nalipenda. Kwa leo nasubiria za nusu bei, soda mweleka kama 750, tunasubiria kwa hamu nusu mweleka. Sasa hatujajua kama nusu mweleka ni Tanzania nzima au ni Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Kwa ni nusu mweleka au na soda zingine.
Wewe uko Dar es Salaam hivi sasa, kwa hiyo inabidi ujimalize hapa hapa. Eh bana, niko na mzee wangu hapa.
Haya, mimi niko hapa.
Niko na mzee wangu. Babu, tuambie babu.
Mimi nimefurahi sana na niliahidi kwamba lazima tufunge goli hizi kuchinja, kuchinja, kuchinja.
Tatu.
Nikasema tutapiga goli tatu, na kila anapokuja hapa hachomoki, lazima apigwe, achinjwe, atoki mtu.
Atoki mtu. Leo tunakesha hatukeshi? Tunakesha hatukeshi?
Akeza.
Asante sana. Leo tunakesha. Kwa taarifa, leo tunakesha.
Mimi ni mzee Yapinda.
Yapinda kutoka wapi?
Yapinda kutoka Sumbawanga.
Umekuja. Ilikuwa lazima wafe. Yaani ilikuwa lazima wafe kutoka Sumbawanga
Ndio tumekuja kwa kazi moja kuja kumaliza.
kwa kazi moja. Na mmemaliza.
Mpaka tulete kombe. Tumeshaahidi lije kombe katika Afrika kama tulivyokuwa tunafanya zamani.
Mpaka lije kombe. Asante sana. Nimekuelewa.
Mwasipusha mkombe uitu.
Hatari sana mzee, umetisha. Tunarudi lini sasa Sumbawanga?
Bado ni kingali kwanza tumalize mipangilio ya dozi nyingine.
Kwa hiyo bado tupo tupo. Eh bwana, bado tupo tupo sana mzee.
Tafuta Mazembe naye aje.
Anasema anatafuta Mazembe tarehe 5 au 6 hapa katika uwanja wa Taifa. Ili ni shangwe tu la timu yetu ya taifa, Taifa Stars kufanikiwa kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2019 pale nchini Misri. Itakuwa ni mwezi wa 6. Kutoka kundi L, Uganda wao wamefikisha alama zao 10, wametuachia zetu 3, tumefikisha alama zetu 8, tunashika nafasi ya pili. Tunasubiri draw ya makundi tujue sasa ni nani ambaye atajipendekeza tuende kumwadhibu katika hatua nyingine ya michuano hii. Huu umekuwa ni mwaka wetu, naendelea kusisitiza Simba wako robo finali, wanawasubiri Mazembe, lakini Taifa Stars hiyo inaelekea Misri katika AFCON. Toka mwaka 1980 mimi mwenyewe sijazaliwa. Leo ni miaka 39. Leo ni miaka 39. Idadi kubwa inawezekana labda ni asilimia 75 au 80 ya washangiliaji wote waliokuwepo hapa katika uwanja wa Taifa walikuwa hawajazaliwa. Lakini leo wameandika historia. Leo wameandika historia. JB kutoka hapa nafikiri tuende mapumziko kwa hivi sasa na tutarejea tena baadaye. Najua leo tunakesha. Ni shangwe mwanzo mwisho. Oi oi.
Tunamshukuru Mola kwa kuongoza.